Katika makala zilizopita tulijaribu kuangazia namna ambavyo wenzetu walioendelea kwenye michezo wanatunza afya za wachezaji, lakini pia tuliangalia namna ambavyo wanafanya matibabu na wachezaji wao huwa wanapona kwa haraka zaidi kuliko huku kwetu. Katika vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevitaja, mbinu zote zilikuwa zinahitaji matumizi ya vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa sana. Sasa kama gharama ni kubwa, mbadala wake ni upi? Ni ipi mibadala ya kila njia moja moja ambayo niliitaja? Kwa hiyo leo tunaangazia hilo. Vita. Utakuwa umewahi kujiuliza. Utakuwa umewahi kujiuliza. Njia ya kwanza ambayo tuliitaja ilikuwa ni kuwaingiza wachezaji kwenye cryotherapy chamber. Nini itakuwa ni mbadala wa kuwaweka wachezaji kwenye cryotherapy chamber? Kumiliki cryotherapy chamber kunaweza kugharimu kiasi kikubwa kulingana na aina ya teknolojia, ukubwa wa kifaa na matumizi yaliyokusudiwa. Cryotherapy chamber ya kisasa kabisa inaweza kukidhi mahitaji ya wanamichezo, inaweza kugharimu hadi milioni 700 za Kitanzania, lakini yenye teknolojia ya chini kabisa inaweza kugharimu hadi milioni 40. Katika mazingira ambayo kumekuwa na changamoto ya kuweza kupata kifaa cha aina hii, kuwaweka wachezaji kwenye chombo kikubwa chenye barafu inaweza kutumika kama mbadala wa hii cryotherapy chamber kwa kiasi fulani, kwa maana kwamba matokeo yanaweza yasifanane kwa 100%. Kutakuwa na tofauti hizi ambazo zinaweza zikafanya sasa ufanisi usifanane. Ubaridi unaopatikana kwenye maji barafu unaweza kuwa nyuzi 0 hadi nyuzi 10 za centigrade, wakati ubaridi unaopatikana kwenye cryotherapy chamber unakadiriwa kuwa nyuzi hasi 110 za centigrade hadi nyuzi hasi 160 za centigrade, kwa maana kwamba tofauti hii ni kubwa sana. Lakini upande wa muda wa matumizi, mtu akikaa kwenye maji ya barafu anatakiwa akae kwa dakika 10 mpaka dakika 15, lakini wakati kwenye cryotherapy chamber mtu anakaa kwa sekunde 120 sawa sawa na dakika 2 ama mpaka 180 ambayo itakuwa ni wastani wa dakika 3. Kwenye upande wa ufanisi, maji barafu yanaweza kusaidia sana maumivu ya misuli kwa mchezaji, lakini yasiweze kuongeza sana mzunguko wa damu na uzalishaji wa endorphin.